Kulala. Siku hiyo nikalala, kuna yani kabla sijalala nikawa najisikia yani kama kitu kinanikaba. Kila nikitaka kuinuka hivi nashindwa, alafu nipo mwenyewe. Nikasikia sauti inaniambia omba, kemea. Nikasema nikemeeje sasa? Nikaambiwa kemea, yani sauti inanijia kabisa, kemea. Nikaanza kukemea ile hali, nikaikemea, nikawa nashindwa kabisa, nashindwa mpaka nikaanza kutapika damu. Yaani nimetapika damu, yani ungeangalia mabonge. Ila Mungu ni wa ajabu, ukimwomba katika roho na kweli, hakika Mungu anakufanyia kitu. Bwana asifiwe. Nataka niwatie umoyo wapendwa, maombi ndio silaha yetu pekee. Maombi ndio silaha ya sisi kupambana na adui. Isingelikuwa maombi hapa leo msingeniona, ningesikia habari zingine. Namshukuru sana Mungu kwa sababu amenifanyia kitu kimoja cha ajabu, maana siwezi kumlipa vyote, anasema ni mali yake. Maana anasema kwamba ombeni bila kukoma, maana majaribu hayana budi kuja, yanakuja ili kukupima imani yako ikoje. Najua majaribu yalikuja kwa sababu kunipima, kwa sababu nilivyoona nimependa, nilivyoingia mahali hapa shetani hakupenda. Bwana asifiwe. Shetani na yeye yupo kazini. Namshukuru Mungu kwa sababu amenifanyia kitu kimoja kikubwa sana. Nilienda nikaendelea kuomba, nikapambana na ile vita, nikapambana mpaka baadaye nikawa naishiwa nguvu. Huyu mwanangu mdogo akawa analia, akatoka nje akawaita majirani, akamwita dada mmoja, mama anaumwa, anajivuta chini pale. Yaani huyo mama akaingia, mimi nikaendelea kuomba. Ghafla nikaona mwanga mkali, yaani mwanga umetokea kwenye ukuta hivyo, akasema simama, wewe ni mtumishi wa Bwana, simama.
Hallelujah.
Nikasema wewe ni mwimbaji. Nikasema mwimbaji, mbona mimi sijui hata kuimba? Bwana asifiwe. Kumbe Mungu anaweza akakutumia kwa njia nyingi, na pia Mungu anakuambia majaribu ni pia ni silaha ya kuendelea kuona kwamba uko imara, uko imara.
Amen.
Mimi Mungu amenifanyia jamani. Nikalala, mume wangu akarudi, ilikuwa saa 6 usiku. Nikamwambia kwanza wakaniambia nipeleke hospitali, nikamwambia mimi Mungu ameshafanya. Kwa imani tu nikamwambia Mungu ameshafanya. Bado nilikuwa natetemeka, mwili unaishiwa nguvu, mume wangu sasa akawa anaogopa. Nikamwambia kwa Mungu hakuna kinachoshindikana, mimi nitakuwa sawa tu, usiogope.
Amen.
Haya, shetani akaingia kwa mtoto, mtoto akaanza kulia, maziwa hayatoki, mtoto analia mpaka anakauka, anang'oa macho, akaanza kutapika povu, yani povu la ajabu. Nikaendelea kumwambia, nikamshika, nikamwambia mlete mtoto. Akasema wewe una nguvu, utamshikaje mtoto? Nikamwambia mlete mtoto wangu. Nikamshika mtoto kwenye kichwa, nikawa namuombea, nikawashika wote wawili, nikaombea, nikamwambia damu ya Yesu iwafunike wanangu, kama kuna adui ambaye anawafuatilia ashindwe. Baadaye mtoto akatulia. Mama akasema mbona mtoto ametulia? Nikamwambia mtoto ametulia, si nimewafunika kwa damu ya Yesu, kwa hiyo mshashinda. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo mimi napenda kumshukuru Mungu sana, sina cha kumtolea Mungu. Nimeingia mahali hapa, ni mahali sahihi. Naendelea kuwatia moyo, hapa ni mahali sahihi. Msione kwamba mmepoteza, bali mmeongeza. Bwana asifiwe. Kama hajakufanyia leo, atakufanyia kesho. Bwana asifiwe. Usichoke kuomba ukaona kwamba Bwana, mbona kila siku naomba Mungu afanye. Mungu anasema anafanya kwa wakati na majira. Majira yakifika Mungu atafanya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Napenda kumshukuru Mungu. Kama Jumapili Mungu akisaidia, nitamtolea shukurani ya pekee Mungu.
Mume wako alikuja kwenye ibada Muislamu hapa, alisemaje?
Mume wangu alivyokuja kwanza ya leo, nikasema mbona nishachelewa, sijui niingie kanisa. Mume wangu akasema nenda hilo hilo kanisa, sitaki uende ubadilishe wachanganye watoto. Naye akasema kwa sababu Ndio akasema leo siwezi kwenda, akanisisitiza nenda kanisani. Namshukuru Mungu sana. Maana na Mungu siku moja akambadilisha Yusufu. Amina.
Mungu akubariki. Njoo mwanangu nikuombee tena. Bwana uweka uzima, umemtumia kwa namna ya ajabu, umeweka mamlaka ya kutisha. Adui ataka kuleta mauti, lakini Mungu kaachilia uzima. Kumbuke mwanamke huyu, kwa sababu amesema ni mtumishi wako, nami naachilia mafuta ya utumishi, na Mungu anampa sauti na kiu ya kuimba, aimbe kama ulivyosema, katika jina la Yesu. Watu waseme amen. Walete na watoto niwaombee hapa. Baba, asante kwa ajili ya mtoto huyu, funike kwa damu takatifu. Shetani kuleta vita ndani ya familia kwa sababu amefika hapa, na wafunika kwa damu takatifu, walindwe na kwa damu yako, adui asiwaguse tena, katika jina la Yesu tunaseme amen. Shangilie Bwana kwa makofi. Unaona mtu amepigana vita mpaka anatema madonge ya damu. Usifikiri ni kitu kidogo hicho. Shetani hapendi watu waje hapa mahali sahihi. Unaona muda mfupi ameshaanza kuhubiri injili hapa. Watu kimpa darasa la kuhubiri utaanza kusema oh, ameitwa ni mtumishi. Kaona mpaka mwango unatokea kwenye nyumba, nadhani jambo dogo. Shikilia mwanangu, jisimamie. Simama imara. Nyuma yako kuna watu watakombolewa. Kama umechukua watoto wale umewaombea, mume naye anashangaa, hey, wewe una nguvu tena unaombea mtoto na mtoto ananyamaza na hey, kumbe ni nini hiyo? Sasa Mungu anafanya ili mume kwa miujiza ile ajue Yesu wako ni mkubwa kuliko. Kwa hiyo ni kumwombea naye atakuwa kwenye vita, atashindwa kuja, lakini hili ni jambo kubwa. Hebu tuongeze Yesu makofi kwa namna hii. Kwa hiyo kila mtu anaweza kufanya ishara, kumbe mwenyewe unaweza kufanya miujiza. Siliwaambia mikono yenu kwamba ipokee nguvu za miujiza, ndio hii hapa sasa. Haleluya! Ongeza Yesu makofi na vigelegele. Huyo Yesu anayetaka, Yesu mwenye majibu ya watu. Mtu anaposema hapa ni sahihi, manake ni sahihi kwa sababu tayari amefunguliwa. Amen. Mungu ni mwaminifu.